Bwana, mambo vipi?
Fresh akwaje?
Safi.
Kama kaa.
Bwana, vipi tena hapo?
Sisi kama kawaida yetu wazee wa kupeta mchele kutoka Morogoro, Simba ilipo tupo. Sisi Simba ilipo tupo, hatuwezi kuisusa sababu ndio timu yetu inayotupa furaha siku zote. Inapoanguka siku moja hatuwezi kuisusa. Tunakuja kama tulivyo. Kama tunaona niko na wanangu wote pamoja tumehamasishana kuja kuishangilia timu yetu. Sawa.
Morogoro oye!
Morogoro, Morogoro moja. Morogoro, toka Morogoro, wekundu wa Morogoro. Sisi nguvu moja, popote tulipo tupo, sawa bwana. Kwa hiyo mimi nishawaambia wale waliotufunga si tano, mbona nao walipiga watatu, au sio? Huo ndio mpira, huku ndio kwa wakubwa. Wewe sio waongea unamwaga mwaga maji si nini ukashinda, ushindi wako unajua mwenyewe, umeingia kwenye wakubwa sasa. Kuingia kwenye wakubwa huku gangamale, jana kala tatu katulia. Sasa tunawaambia tutaka tuwafundishe kama kila bingwa inachezwaje. Ndio tunakuja kuwaonyesha leo hapo kwa Mkapa.
Msije mkapepetwa kama mchele.
Sisi ndio wa kimataifa, ukisikia kimataifa ni Simba Sports Club. Umeona?
Huku sio shirikisho, huku sio shirikisho, huku sio shirikisho,
Huku sio shirikisho, huku sio kama huku sio kule unafika na timu nusu finali alafu hiyo timu inashuka daraja. Wewe umewahi kuona wapi? Yaani kombe unafika naye timu nusu finali alafu inashuka daraja ile timu. Huku hamna. Huku kila mtu kwanza na uwanja wake. Hamna sisi naenda kuchezea Chamazi. Yaani mechi moja unachezea nyumbani hapo hapo unajisifu na timu nafunga goli 10, sawa? Hii kila mtu ana uwanja wake baba. Huku ni makundi gangamale. Kwa hiyo ajiangalie, watu ige waangalie mfano wetu sisi leo tunavyocheza leo nao waige.
huku ni klabu bingwa.
Si ndugu zetu wataki waishie hapa. Tunataka afike mbali.
Unataka kuniambia wale jamaa wana mengi ya kujifunza kwenu?
Wale wana mengi sio kidogo, ujeuri ndio unawaponza.
Vibaya mno, vibaya mno.
Yaani ujeuri ndio unawaponza. Ila kama angekuwa sio wajeuri, wala hadi leo wangefanikiwa wangekuwa mbali. Umeona wao kufanikiwa kwao wamefunga Simba 5. Haya wamepata kitu gani? Jana wamepigwa goli 3 kwenye mechi muhimu.
Miguu ya bajaji, miguu ya bajaji
Umeona kuna kitu gani hapo? Sisi kwetu tuna focus kwenye mechi kubwa kama hizi ndio tunaona ukubwa wetu kitu gani.
Huwezi kumwombea mabaya, yani lazima muombe mabaya adui yako.
Umeona? Umeona? Sisi Yanga, mimi Yanga na siwaombee mabaya mama mazuri. Ila nachoambia wajifunze kwetu sisi basi. Wakiwa wajeuri watabakia kwa hivyo hivyo mpaka mwisho, hawezi kufika kokote. Mimi nakwambia ila leo wajifunze leo tunafanya nini?
hiyo imeenda, imeenda, imeenda.
Tunakuja kupiga goli 3 mtu hapa tutatulia.
Lakini waliwakanyagia tano wale jamaa.
Kanyagia 5 ndio ushindi wao, furaha yao, wamepata kitu gani? Kule hamna kumwaga mwaga unga, si maji uwanjani hamna kule. Huku ucheze mpira uoneke uwezo. Huu ndio uwezo tutaka tuone nani mwenye uwezo nani hana uwezo. Umetufunga 5 sisi tunakuja kufunga 5 na wale wachovu wale. Ndio nini? Unaingilia mlango wa nyuma, huku unaingilia mlango wa nyuma, mlango gani? Huku hamna mlango wa nyuma, hapo unaingilia mlango sahihi ule ule, tunaingia wote, tunaingia wote.
Huku kwa wakubwa. Mwarabu haongeki, Mwarabu haongeki.
Tukapambane baba. Hamna
Mwarabu haongeki.
sio poa.
Mwarabu haongeki. Mwarabu haongeki.
Kwa hiyo unataka kuniambia mechi yenu nyinyi mlihongwa
Mwarabu haongeki. Tunajua kilichofanyika.
nini?
Tunajua.
Kipi?
Na ukitaka ujue kama kilichofanyika, angalia leo uwanja ulivyo.
Kaka, sisi ni Simba.
Sawa, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Watu walichokifanya wanakijua. Sawa, na ndio maana watu wa leo tunawapa viongozi fundisho waone timu leo inakuwa wapweke. Wachezaji leo wanacheza wapweke. Wanacheza wapweke kwa sababu gani? Viongozi wanajua kilichofanyika. Wanajua kilichofanyika. Haiwezekani mikoani zije gari mbili.
Gari mbili tangia nazaliwa mimi.
We Dodoma, Morogoro zinakuja gari mbili. Sijawahi kuona. Simba naijua mimi.
Kwa hiyo maana yake ni nini?
Watu wameisusa timu.
Viongozi wanajua walichokifanya.
Viongozi wanajua walichokifanya.
Mmemsusia nani sasa?
Atajua mwenyewe mwenyekiti.
Wanajua hao viongozi wajiangalie.
Mwenyekiti mwenyewe anajua.
Nani? Nani?
Murtaza mwenyewe anajua.
Sisi ni Simba, sisi ni Simba, sisi ni Simba.
After again wake.
Kwa sababu watu wanajua. Roho inauma.
Hadi bosi Mo naye umo.
Roho inauma. Kaka, wao wanatembea kwenye magari ya vioo, wanafunga vioo, sisi hatufungi vioo. Tunaumia. Tunaumia, tunateseka na hii timu. Na kama tunateseka na hii timu, viongozi wajue. Kuumia kwao viongozi fundisho leo wanaliona.
Sisi ni Simba, sisi ni Simba, sisi ni Simba, sisi ni Simba.
Watu uwanjani hamna. Lakini hatuwezi kukubali mtoto wa kwako atakinyia kiganja, huwezi ukakikata.
Leo tunashinda, leo tunashinda, leo tunashinda, leo tunashinda.
Ila sisi tunakuja kuisupport timu yetu. Ila tunawaambia tu viongozi, jambo la kwanza lazima wahakikishe kurudisha umoja ndani ya klabu ya Simba.
Kweli kweli kabisa.
Yaani Simba kuna mpasuko mkubwa. Hiyo lazima tuamezane ukweli. Ili umoja uwepo ndani ya Simba, wote tuwe kitu kimoja, tuongee lugha moja. Maana ya Simba nguvu moja. Utajua. Sasa hivi ninavyokuambia hata jezi hii hapa haina nguvu moja. Nguvu moja unaipateje? Nguvu moja tuongee lugha moja. Nikiwaambiwa pumbavu wote tuambiwa mapumbavu. Sasa hivi timu tunaiacha, tunamwacha Ahmed Ally anateseka nayo. Ahmed Ally anateseka mtoto wa watu. Ana peke yake. Wewe kiongozi unashindwa kuja kukaa mbele kutuambia wanachama na mashabiki, jamani bwana tumekosea hapa, tumekuwa hivi.
Sisi ni Simba. Ongelea mechi ya leo,
Lakini leo machozi yangu yanafutwa leo.
leo tunashinda.
Yaani leo machozi yangu yanafutwa.
Unasikia mwandishi?
Hatuwezi tukatoka Morogoro kuja Dar es Salaam bure.
Mwandishi, asante na
Bwana, mimi niwashukuru sana.
Asante.
uchache.